A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghi adh-dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya khatamal anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najatil umma. Ya laitana thumma ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan adhima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ayuha al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Darasa yetu ya jana tulizungumza kuna vitu ambavyo havikuwa na hiari katika Uislamu. Mojawapo tukasema kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna hiari katika Uislamu, ni wajibu kumpenda, awe ni Muislamu wa kike awe ni wa kiume. Tukazungumza kwa upana zaidi, lakini tukazungumza pia baada ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kule kupendwa Mtume tena kukiwa kwa neno la hubu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda marhala ya pili. Marhala ya pili pakazalika neno almawadda, ambapo kule kukashushwa kwa Ahlul Bait alayhimus salam, atratuhu tahira, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Salli ala Muhammad. Bal tukaenda mbali zaidi tukasema wajibu ule sio kwa sisi tu twaujua, bali ni wajibu wa kisheria wa Uislamu. Tukamzungumza al-Imamu Shafi'i akasema lau mtu katika tashahudi yake ya swala yake ikawa akamswalia Mtume peke yake, kisha akakosa kumswalia Ali, kisha akakosa kumswalia Bibi Fatima, kisha akakosa kumswalia al-Imamu al-Hasan, kisha akakosa kumswalia al-Imamu al-Hussein, al-Imamu Shafi'i swala ile anasema ni batil. Ikiwa mtu atafanya hivyo kwa makusudi, lazima swala yake iwe Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad katika tashahudi yake, kuonyesha kwamba wajibu ambao hauna hiari, lazima we kuwapenda Ahlul Bait. Darasa yangu ya leo tunaenda kujifunza kitu kinachoitwa at-tadhhiya kuelekea katika msiba wa Karbala. Je, hawa Ahlul Bait na utukufu wao waliokuwa nao, je, waliplay part yoyote katika hii dini? Hii ndio nukta ambayo ya msingi.
Tunajifunza nini kwa Alimamu Ali bin Abi Talib katika hii dini? Je, Alimamu Ali bin Abi Talib aliplay part gani katika dini hii? Alimamu Lhuseini alayhi salam, tunapozungumza hivi vita vya Karbala, je, twataka kujua nini katika vita hivi? Twataka kujifunza nini? Haya ndo mambo ya muhimu katika Uislamu. Kuna kitu kinachoitwa atadhhiya, kujitoa, ambao kisheria wanasema atadhhiya maana yake badhulu nafs, ni mtu kujitoa yeye mwenyewe, awil mali, au mtu kutoa mali yake, awil waqt, au mtu kutoa wakati wake, ibtighaa maradhatillah, na iwe hataki chochote isipokuwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nusratan lidini, na kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa i'laan likalimatihi, na kuhakikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linatawala. Kwa tadhhiya maana yake ina mambo mangapi? Moja, nkujitoa wewe mwenyewe. Namba mbili ni kuitoa mali yako, lakini malengo ni kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine mkutoa wakati wako, wakati wako wote ukautoa ukiwa unataka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana tadhhiya. Bal tunaambiwa a'la almaratib min at-tadhhiya, daraja kubwa kabisa la kujitoa sio wewe kutoa mali, sio wewe kutoa wakati. Daraja kubwa kabisa la atadhhiya ni kujitoa wewe mwenyewe, yaani wewe ukawa tayari kufa, lakini dini ya Mwenyezi Mungu ifanyaje? Isimame. Ndio utamuona hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe tadhhiya hii alikuwa nayo alipojiwa na Makoraish, akaambiwa, ewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, chochote kile unachokitaka sisi tupo tayari kukupa. Ukitaka mali atainaka, tutakupa mali, hakuna tajiri ambaye atakayekuwa mfano wako katika mji wa Makka. Utakuwa tajiri wewe tu Mtume, tutakulimbikizia mali, iwe mtu wa kupigiwa mfano katika utajiri wewe tu Mtume. Akamwambia, la, pengine unavutiwa kuwa na mke mzuri, mwingine yote hana. Ukitaka tukupe mwanamke mzuri, tutakupa mwanamke mzuri, hakuna yoyote katika Waarabu atakuwa anamiliki mwanamke mzuri kama wewe. Bado wakamwambia, kama una jambo jingine walitaka wewe, haja yako yasiyokuwa haya mapendekezo yetu, hebu tuambie, tuko tayari kulifanya, lakini sharti uache kufikisha la ilaha illa Allah, hilo tu, uache kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hilo tu, hilo tu. Sisi twakufidia kwa chochote unachokitaka, twakupa chochote unachokitaka. Lakini Mtume alisemaje? Alisema, lau jiitumuni bishams, lau mngenijia ninyi na jua mkaliweka mkono wangu wa kulia, mkanijia na alqamar, mkanijia na mwezi, mkauweka mkono wangu wa kushoto, ili niache kufikisha la ilaha illa Allah, haitowezekana mpaka niangamie, yani mpaka nihakikishe nakufa katika hiyo. Kwa lugha nyingine, Mtume anawaambia mimi nitakufa kwa neno la ilaha illa Allah, nitafia neno la ilaha illa Allah kwa njia yoyote. Kwani hayakumkuta Makoreish katika namna walivyomfanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalieni Waislamu walivyojitoa. Waislamu walikatiwa maisha, wakakatiwa maisha na Makoreish, ikawa hakuna kununua kwa Muislamu wala kumuuzia Muislamu, bali Waislamu ilikuwa wanauawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda kuwahifadhi Waislamu katika shamba, wameistiriwa katika shamba wasiuawe, lakini mahitaji hayapatikani, hakuna wa kukuzia wala kununua.
Kilichowakuta Waislamu katika shamba lile ambalo limezingira, hawawezi kutoka kwenda kununua wala hakuna kuuziana, kilichowakuta Waislamu walikufa. Waislamu wakawa wako tayari kukufa, lakini sio la ilaha illa Allah kuachana naye. Walikufa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule mkataba uliowekwa Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu akatuma mchwa. Baada ule mkataba kukaa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akaweka step ya kuwatoa Waislamu katika yale majanga. Ikawa Makureish kila wakienda pale Al-Kaaba, ule mkataba uliowekwa wa kutokuuziana wala kunuliana upo, wanausoma ule na masharti kibao wakiusoma kabla ya kuendelea na mambo yao. Basi Mtume akawaambia, bwana, ule mkataba mlioweka pale Al-Kaaba umeliwa na mchwa. Sasa kama haujaliwa ni weni. Makoreshi akaona ndio tuko tunasubiri fursa. Sasa Makoreshi wengine walikuwa wametoka muda so mrefu, yani muda so mrefu, akiangalia ametoka masaa 3 tu yalopita, masaa 4 yalopita, na nimeusoma ule mkataba nikausoma vizuri, ndo nika practice ibada zangu pale, nikafanya ibada zangu. Kwa wakakubaliana pale, kubalini, mwambieni mkataba haujaliwa. Bwana Mtume akasema, na ikiwa kweli umeliwa, akasema ikiwa kweli umeliwa, tunawarudishia maisha yenu ya kawaida, mtatoka, mtaishi kawaida. Basi Bwana Mtume akamwambia sawa. Wakaenda wakakuta kweli ule mkataba umeliwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini tadhhiya yenyewe ilikuwa kwa nani? Kwa mitume kwanza. Mtume yuko tayari kufa, lakini la ilaha illa Allah ibaki. Nenda kwa Nabillahi Ibrahim. Nabillahi Ibrahim alipopewa ndoto ya kumchinja mwanawe, Nabillahi Ibrahim anajua hili ni jambo, ndoto ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halina hiari, lazima nitalifanya. Kisha Nabillahi Ismaili aulizwa, nataka nikuchinja, wasemaje? Wasema kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu, niko tayari. Kwa hiyo ikawa Ibrahim yupo tayari kumchinja mwanawe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Ismaili yuko tayari kuchinjwa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nini? At-tadhhiya. Mitume walikuwa wajitoa wenyewe, ambao hawa Al-Imamu Ali, Al-Imamu Al-Hasan tumesema ni tabaka la pili katika utukufu wa Kiislamu, tabaka la pili, na ni wajibu kwetu sisi kuwapenda. Wao walijitoa vipi katika dini? Ndio tunaambiwa kwamba hawa maimamu wote 12 atadhiya yao ilikuwa ni sawasawa na mitume, namna mitume walivyojitoa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao walijitoa hivyo hivyo. Leo sisi tadhiya yetu katika dini asilimia kubwa ni nini? Ni ile ya pili, ni ile namba 2, kwamba nitatoa senti nimsaidie, nitatoa senti, haina, sio kwamba haina maana, lakini nazungumza viwango vya mitume na maimamu katika tadhiya ni ile martaba alia, ni ile martaba ya juu sana ya kujitolea, ambapo ukimtizama al-Imama Ali bin Abi Talib alifanya tadhiya ya kwanza kabisa ambayo ilionekana kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Qur'an taban imewekea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza hii tadhiya ya mtu kujitoa, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanunua kutoka kwa waumini nini? Nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna, kwamba wao wana pepo, yuqatiluna fi sabilillahi fayaktulun wa yuqtalun, wataipambania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanajua tutauawa na tutaua. Yani anajua kabisa mimi natoka, lakini kuna kufanyaje? Kuna kuuawa. Ndo utaona kwamba cha mtu wa kwanza anarekodiwa katika vitabu vya Kiislamu wa kufanya tadhhiya hiyo baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib katika marhala ya kujitoa ilikuwa ni mabituhu fi firashi nabi lailatal hijra, Kulala katika kitanda cha Bwana Mtume ile siku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatakiwa kuhama mji wa Maka kwenda mji wa Madina. Wanatuambia lamma ajmaa kuffarun Quraish, walipoamua sasa wakakubaliana Makuraish ala katli nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba kwa sasa ni lazima tumuue. Walipokubaliana Makuraish wote sasa lazima tumuue Mtume, walipokubaliana amarahu Allahu bilhijra, Mtume akapelekewa habari na Mwenyezi Mungu, sasa hawa jamaa wamekubaliana kukuua, lazima wakuue. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwamuru mtume wake auhame mji wa Maka kuelekea mji wa Madina. Fatalaba an-nabiyyu min Ali an yanama fi firashi, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atatoka vipi? Atatoka vipi? Makureishi washaamua na utayari wanao mji wote, jamani, kila atakayemuona mtume avamiwe, mtume achinjwe. Wakaona mtume hakutoka mida hiyo, wakasema muda mzuri wa kumuua mtume ni usiku. Usiku lazima atalala tu, ndio muda mzuri wa kukabiliana na mtume. Bilfi'l wakamtega mpaka ile nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikazungukwa na Makuraishi. Nyumba ya mtume ikazungukwa na Makuraishi, watu wako tayari na mapanga, lau mtume akionekana tu ni kumfyeka. Hali ndio ilokuwa inamzunguka mtume. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameamrishwa kuhama, anamuomba Ali bin Abi Talib alale katika godoro lake, wayataghatta biburdihi al-akhdar. Kwa nini? Liyuhima almushrikina annahu nabi. Aka Ali bin Abi Talib anatakiwa kujifunika shuka la mtume, akijifunika shuka la mtume ili wale Makuraish wajue mtume kalala. Sasa wasubiri muda wao waloona ni muda sahihi wa kuingia kumtandika mapanga akiwa pale pale kitandani, basi waingie. Ndio ikawaje? Ndo Ali bin Abi Talib akaingia kwa Bwana Mtume akalala kitandani, lakini anajua kwamba kinachoenda kumkuta nini? Mapanga. Akawa yuko tayari, mimi naenda kufa lakini mtume abaki nini? Hai. Mimi naenda kufa lakini mtume ayafike mji wa nini? Wa Madina. Uhai wangu hauna thamani ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uhai wangu hauna thamani mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali bin Abi Talib pale akalala, lakini mtume anataka atoke. Atatokaje? Sawa, Ali analala, mtume anatokaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, i'anata linabiyihi, kumsaidia mtume wake aweze kupita kwa Makuraishi, kwa sababu Makuraishi wako macho kweli kweli, yani wako macho kweli kweli, hamna anayefumba jicho, wako macho kweli kweli, wanasubiri atoke ndani kama atatoka. Sasa mtume anatakiwa kutoka, tafanyaje? Wakichungulia wanamuona amelala, kumbe ni Ali, lakini mtume anataka kutoka. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia njia ya kutoka mmoja tu, wakati tunatoka soma aya hii, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fakhshaynahum fahum, akapita katikati. Allahumma salli ala
Muhammad wa ali.
Akapita katikati ya maadui na hawamuoni, katikati ya maadui. Kwa aya hii akapita katikati ya maadui, wale maadui hawamuoni mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka katikati ya nini? Ya maadui. Lakini maadui wakiona alolala kitandani ni Mtume, kumbe ni nani? Ali ibn Abi Talib. Ndio Ibn Abbas radhiallahu anhu tukio lile akasema, washara Aliyu nafsahu labisa thauba nabi. Ali ibn Abi Talib aliitoa nafsi yake, yuko tayari kufa kwa kuvaa nguo ya Bwana Mtume. Thumma nama makana, kisha akalala pahala pake. Ibn Abbas anasema Ali amejitoa, akaamua Ali bin Abi Talib avae nguo ya Mtume kisha alale pahala anapolala Mtume ili mapanga yamshukie. Atadhiya. Nani? Ali bin Abi Talib.
Kwa hiyo utaona kwamba arradha nafsahu lilqatli, kwamba Ali bin Abi Talib ametoa nafsi yake auawe yaqina, yani akiwa na yaqini kabisa kwamba mimi jamani nataka kufa kwa ajili ya Bwana Mtume, mimi niko tayari kufa kwa ajili ya dini. Lianna almushrikina kanu yanuuna qatla an-naimi fil firash, walikuwa kusudia kumuua Mtume. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib akasema niko tayari kufa, lakini sio Mtume kuuawa. Lakini hiyo ni sehemu moja. Sehemu nyingine kubwa ambazo Ali bin Abi Talib kaplay pati sawasawa katika kuhakikisha anainusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameplay sehemu nyingi sana. Miongoni Ghazwatu Badr, katika vita vya Badr. Katika vita vya Badr kana Aliyun sahibu liwa, alichukua nafasi kubwa sana Ali bin Abi Talib katika vita vya Badr, kiasi cha kwamba palikuwa pana bwana anaitwa Al-Walid bin Utba. Bwana alikuwa anaogopesha katika Makoraish, katika watu ambao walikuwa wanatisha alikuwa Al-Walid bin Utba. Na Waislamu wenyewe walikuwa wanaona kwamba yani tupigane vita lakini tusije tukakutana na Al-Walid bin Utba. Lakini wakaja kukutana naye kweli Al-Walid bin Utba. Jitu lilikuwa linawafyeka Waislamu, yani lilikuwa linawafyeka kweli kweli. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghafla katika vita vya Badr, Al-Walid huyo Bwana Mtume auliza masahaba zake, jamanini nyie masahaba, nani anaweza kupambana na Al-Walid bin Utba? Kauliza mara ya kwanza, masahaba wote kimya. Hakuwa ni mtu wa kitoto, alikuwa ni mtu shujaa kweli kweli, hakuwahi kufeli katika kuua Al-Walid. Hana historia katika kuua, kuyafyeka makabila. Kwa hiyo historia yake ilikuwa ni wazi kwa Makuraishi, historia yake ilikuwa ni wazi kwa Waislamu. Sasa ndo yuko mbele ya Bwana Mtume. Bwana Mtume auliza masahaba zake, nani yuko tayari kupambana naye? Masahaba kimya. Akauliza ya pili, nani yuko tayari? Maana yake kupambana naye ni kuinusuru dini, eh? Nani yuko tayari? Kimya. Ya tatu Ali bin Abi Talib anaendelea kunyosha. Ya kwanza kanyosha yeye akaambua shusha, ya pili kanyosha yeye akaambua shusha, ya tatu kanyosha yeye. Akaona Mtume basi nenda. Wakati anatoka Ali bin Abi Talib, Mtume akasema maneno yake, akasema kharaja al-imanu kulluhu ila al-kufri kullihi, imetoka imani yote ya Uislamu inaenda kupambana na ukafiri wote. Lau vita hivi tukashinda, maana yake imani imeshinda ukafiri, na lau vita hivi tukashindwa, maana yake ukafiri umeshinda nini? Imani. Ndio Mtume akasema kharaja al-imanu kulluhu ila al-kufri kullihi. Kwa hiyo Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib akapambana na huyu bwana, na Ali bin Abi Talib akamuua. Alipomuua mmoja katika masahaba, alivyoona namna Ali bin Abi Talib, kwanza hakuwa na wasiwasi kabisa. Jambo la kwanza fi anusuru dini ya Mwenyezi Mungu, na yakini naenda kupambana, ikitokea nimekufa fabia neema, nimenusuru dini ya nani? Ya nimejitoa. Sasa alipomuua Saad bin Abi Waqqas, sahaba bwana Mtume, akasema kana Aliyun ashadda nnasi ba'san yauma Badr, hakuna mtu alikuwa yani yuko tayari siku ile, yuko tayari katika mapambano kama Ali bin Abi Talib. Alijitoa kupambana na nani? Al-Walid bin Utba. Huyo ndo Ali bin Abi Talib akiwa mbele ya macho ya nani? Ya Bwana Mtume, akiwa mbele ya nani? Ya masahaba. Kwa hiyo masahaba walikuwa wakimfahamu Ali bin Abi Talib. Likija swala la dini, likija swala la dini, likija swala la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, likija swala la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namba moja Ali bin Abi Talib. Alikuwa chelewi kujitoa katika mambo hayo. Lakini ukitazama katika vita vingine, Ghazwatu Uhud, vita ambayo Waislamu hawakuna rangi ambayo waliacha hawakuacha kuona.
Lau ukisoma vita ambavyo Waislamu hakuacha kuona rangi, waliona rangi zote, ni vita vya Uhud. Katika vita ambavyo Waislamu walipigwa sana, pigwa sana Waislamu, lakini bilmukhalafa, ilikuwa tatizo lilianza kwao wenyewe Waislamu. Bwana Mtume alitega targeti zake zote za kutosha katika mlima wa Uhud. Aliweka masahaba karibia 50. Akawaambia masahaba katika mlima wa Uhud, sisi tunapambana chini, hakikisheni sisi tunapopambana asishuke sahaba yoyote kutoka juu ya mlima mpaka atakaposikia kauli yangu mimi Mtume ndo ateremke. Masahaba wakati wanapambana, Mayahudi walikuwa wamezidiwa, makafiri wamezidiwa, wamezidiwa kweli kweli, vita vigumu kweli kweli, wakawa wanakimbia. Lakini namna ya kukimbia, walikuwa wakikimbia kuzunguka ule mlima wa Uhud. Yani wao Waislamu wako upande huu na wako upande huu. Kwa Waislamu wakati wamewazidi wao wanakimbia, wale wakahisi kwamba sasa tayari tushashinda katika vita. Waliokuwa mlimani wakaona huu ndio muda sasa kukusanya ngawira, maliza vita. Mkicheza huku juu, mimi nimekaa tu mlinzi huku juu, naweza nikakosa kule chini. Kwa hiyo watu wakaanza kuteremka waliokuwa mlima. Ghafla kumbe ilikuwa ni target ya makafiri kufanya namna walivyofanya, wakawajia kwa nyuma na wengine wakashuka kutoka mlimani. Waislamu walitandikwa kweli kweli. Historia tunaambiwa hapa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamma nkashafa almuslimuna wa farra nnas, Waislamu walipoona hali imekuwa mbaya wakakimbia. Masahaba walikimbia, masahaba bwana Mtume walikimbia katika vita ambavyo vita gani Waislamu walikimbia, masahaba walikimbia vita hivi, watu walikimbia, walikimbiana mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapambana, lakini hali ni mbaya. Ali anapambana, lakini mwisho wa siku thabata Aliyu maa nabi, Ali akabaki na Mtume. Ali akaendelea kupambana akiwa amebaki na Mtume. Bal kama ilivyopokewa katika Bukhari, wanasema kasarat rubaiyatu nabi yauma Uhud, Mtume mpaka meno yake yakafanyaje? Yakavunjika. Lakini la, Mtume uso wote ulikuwa unatiririka nini? Unatiririka damu, anajifuta damu, aoni, anajifuta damu Mtume. Hapo wakati anajifuta damu hajabaki isipokuwa pembezoni mwake yuko nani? Ali bin Abi Talib. Vitabu vinatuambia wakana Aliyun mimman thabata wa yahmihi, alikuwa ana ulinzi peke yake ulikuwa ni wa Ali. Mtume asife, ulinzi alobaki nao alikuwa ni Ali. So mtukufu tu, bali ka play part. Sio mtukufu tu, kainusuru dini, kamnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita ya Uhud, mpaka ikafikia hatua wakatoka katika ile vita, akitoka Mtume salama, akitoka na Ali salama. Yasemekana mpaka Jibril alaihi salam siku hiyo akaita akasema, hakuna kijana kama Ali wala hakuna upanga kama wa Ali Dhulfiqar. Namna siku hiyo Ali alivyofanya kazi ya kumnusuru Mtume, namna siku hiyo Ali bin Abi Talib alivyofanya kazi ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika ghazwa Uhud. Lakini ghazwatu Khaybar, katika vita vya Khaybar, katika vita vya Khaybar Ali aliplay part kubwa sana, na kwa bahati mbaya aliplay part akiwa wa mwisho kabisa, yani matumaini yameshavunjika kwa Waislamu. Kwenda kuifungua ngome ya Khaibari, Bwana Mtume alituma watu wakaenda wakashindwa, akatuma wengine wakaenda wakashindwa, akatuma wengine wakaenda wakashindwa. Fungua ngome ya Wayahudi walishindwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia masahaba zake, akasema wallahi, sasa hivi kimebaki jambo moja tu. Sasa jambo gani? La u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasula, nitampa mtu bendera kesho, mtu huyu anampenda Mwenyezi Mungu kweli kweli na mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, lakini na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda mtu huyu.
Ndo lilobaki. Hii dini inatakiwa inusuriwe hapo. Kwa hiyo itanusuriwa na mtu leo katika Khaibar, itanusuriwa na mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kweli kweli, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda mtu huyu. Masahaba akasema atakuwa nani? Kila sahaba anatamani awe yeye. Masahaba wakalala, mazungumzo kwenye mahema, itakuwa ni mimi, Mwenyezi Mungu ajalie mimi. Mazungumzo mengi akazungumzwa mpaka pakakucha asubuhi. Palipokucha asubuhi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba wamekusanyika mbele yake, nani wa kupewa bendera? Kisha angalia Bwana Mtume haone, anauliza Ali yuko wapi? Anaambiwa Ali bin Abi Talib ana ugonjwa wa macho, anaumwa Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa Ali bin Abi Talib anaumwa, akasema nileteeni Ali bin Abi Talib. Alipokuja Ali bin Abi Talib, macho kweli anamuuma, akamtemea mate kwenye macho Ali bin Abi Talib, hapo hapo akaona. Alipoona akapewa bendera Ali bin Abi Talib, kama anavyosema faataha aliyan wa kana armada fabasaka fi ainaihi fabaraa wa fataha Allahu Khaybar ala yadayhi, akafungua ushindi wa Khaybar kwa mikono ya nani? Ya Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume kawashinda Mayahudi na Uislamu ukawashinda Mayahudi kwa mikono ya nani? Ya Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo sio tu qul la as'alukum alayhi ajra, aso kumpenda, ka play part, kafanya katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sio Ali, Khaybar ilikuwa mbaya kwa nani? Kwa Waislamu. Kama sio Ali, hali ilikuwa mbaya katika dini ya Uislamu na nani? Na Mtume katika vita vya nini? Vya Uhud. Bal tizameni Ali kwa kujulikana katika hali hiyo, masahaba wanamjua Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib alikufaje? Maadui wa Ali bin Abi Talib walipokuwa wanataka kukabiliana na Ali bin Abi Talib kumuua, wakawa wanajiuliza tutamuua vipi? Huyu ndo Asadullah al-Ghalib, simba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Uislamu hakuna mfano wake. Tutaweza vipi kumuua Ali bin Abi Talib? Mpaka wakaweka kikao, ikafikia hatua wakaweka kikao washauriane, ni vipi tunaweza kumuua Ali bin Abi Talib. E wallah, wamekusanyika. Mmoja alikuwa akimwelewa Ali bin Abi Talib, na alhamdulillah Ali bin Abi Talib alikuwa akijulikana katika jambo hilo. Wakasema nafasi ya pekee tunayoweza kumuua Ali bin Abi Talib sio akiwa anatembea au akiwa amelala. Tunaweza kumuua Ali bin Abi Talib sehemu moja tu, akiwa katika sala tu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Ali bin Abi Talib akiwa katika sala anatengana na ulimwengu wa kidunia. Ali bin Abi Talib anapokuwa katika sala, hisia zake za kidunia hutoweka. Kwa hiyo kama tunataka kumuua Ali bin Abi Talib, haijalishi tutakuwa ni waovu kiasi gani katika Uislamu, lakini tukitaka kumuua tumuue akiwa yuko anasali. Bilfi'l Ali bin Abi Talib wakamuua. Ali bin Abi Talib ameamka asubuhi, anahimiza watu, jamani, sala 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 sala, anawahimiza jamaa kwenda kuswali, anawahimiza kweli kweli, kwa sababu Ali bin Abi Talib ilikuwa ni kawaida yake kuwakumbusha watu namna ya kuswali. Anawahimiza, kharaja yuqidhu nnasa lisalati alfajr fi masjidi al-Kufa, toka anawahimiza jamani, sala sala ya asubuhi. Fadharabahu Abdurrahman ibn Muljim bisayfi masmumin ala ra'sihi wa huwa sajid. Lakini Ali bin Abi Talib alipopigwa upanga akasema nini? Fustu wa rabbil Kaaba. Hiki ndo Mwenyezi Mungu anachokitaka kutoka kwetu sisi, kuifia dini yake. Hiki ndo Mwenyezi Mungu anachokitaka, hichi ndo Mwenyezi Mungu alichotaka tupitie. Kwa hiyo yeye hakutaraddad, hakuwa na maumivu mengine yoyote, alikuwa na maneno yake tu mafupi kwa kusema fuztu wa rabbil Kaaba, bas nimefaulu Kwa nini? Nimepata kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaka kutoka kwangu. Huyo ndo nani? Ndo Ali ibn Abi Talib. Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam alikuwa anajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimemlilia. Wacha sisi leo tufanya tu majlis kavu kavu, eh? Unaweza kufanya majlis hapa hakuna hata mtu mmoja akatoa chozi kwa ajili ya Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam. Wachilia mbali ya kusema kwa wale wenye kutafuta sunna, je, ni sunna kumlilia Al-Imamu Al-Hasan au sio, Al-Imamu Al-Husayn au sio sunna? Sasa sijui sunna ni kitu gani zaidi ya kile alichokipractice nani? Mtume. Tena sio sunna kwa ile martaba dhaifa, bali ni sunna kwa martaba al-a'la, level ya juu kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemlilia Al-Imamu Al-Husayn. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihuzunika huzuni kubwa kumuhusu Al-Imamu Al-Husayn. Ndio utaona moja katika hadithi ambayo inatajwa ni ya Ummu Salama, anasema kana Rasulullahi jalisa dhata yaumin fi baiti. Ummu Salama anasema Mtume alikuwa amekaa siku moja nyumbani kwangu. Mtume amekaa. Achaneni kudanganyia na kwamba msiba wa Al-Imamu Al-Hussein ni stori za Mashia. Pana stori za Uislamu. Mtume haya ninayoyasema nitakayosema kuhusu Al-Imamu Al-Hussein hata moja sitolitoa katika vitabu vya Kishia. Yote haya ninayosema nitayatoa katika vitabu vyetu vya Kiislamu vya Ahlus Sunna, sio vya Kishia. Tena Mashia wao watafanya tu majlis, sio wao watazungumza na watazungumza yale yale ambayo nataka kuyasema. Ummu Salama anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amekaa nyumbani mwangu, faqal la yadkhul alayya ahadun, Mtume akasema sitaki mtu yoyote. Ghafla tu hali imembalikia Mtume akasema asiingie mtu nyumbani kwangu leo, mtu asije nyumbani kwangu. Ummu Salama kwa kupewa maagizo hayo, kwa kuwa ni mke wa Bwana Mtume, anasema fantadhartu, nkasubiri mimi fadakhala al-Husainu fasami'tu nashija rasulillahi yabki. Anasema ghafla bwana, mimi nikasikia minong'ono kule ndani, amepita Husaini, hata sikumuona. Ghafla anachungulia ndani, namuona, wasikia minong'ono, namwangalia, namuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam analia. Mtume analia, anasema fattala'at, nkachunguzia vizuri, nkatazama vizuri, fa idha Husainun fi hijrihi, nikamuona Husaini yuko katika mapaja yake, wanabiyu yamsahu jabina wa yabki, bwana Mtume anamfuta huko analia, analia, analia. Faqultu, Ummu Salama akasema labda mimi ndo nina matatizo, nimeambiwa asiingie mtu alafu nimeacha mtu kaingia, pengine kilio cha Bwana Mtume analia kaingia mtu na mmesababisha mimi Mtume kulia kwa kumruhusu mtu kuingia na mimi sijamuona alivyopita. Basi Ummu Salama anasema nikamwambia Bwana Mtume, faqultu wallahi ma alimtu hina dakhala, kana nikamwambia Bwana Mtume, wallahi sijajua mimi namna amenipitaje pitaje hapa mpaka akaingia, mimi sikumuona namna alivyoingia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala, akamwambia Ummu Salama, wala hilo sio tatizo, inna Jibrila, hakika Jibril kana ma'ana fil bait, alikuwa yuko pamoja na mimi katika nyumba hii. Faqala, akaniuliza atuhibbuhu, je, wampenda al-Imamu al-Husain? Qultu amma fi dunya fa na'am, ikiwa nswala waniuliza la kidunia tu katika maisha ya kawaida, ndiyo nampenda al-Imamu al-Husain. Qala inna ummataka sataktulu hadha biardhin yuqalu laha Karbala, hakika umma wako utamuua huyu katika ardhi ya Karbala. Fatanawala Jibrilu min turbatiha, lakini Jibril akamletea ushahidi, akamletea ushahidi, akamletea udongo. Faarahu nabia, akamuonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam udongo wenyewe ni huu. Masahaba hawajui kwamba al-Imamu al-Husayn atauawa, wanajua. Al-Imamu al-Husayn hajui kwamba atauawa, anajua. Al-Imamu Ali hajui kwamba al-Imamu al-Husayn atauawa, anajua. Uislamu haujui kwamba al-Imamu al-Husayn atauawa, vinajulikana al-Imamu al-Husayn atafanyaje? Atauawa.
Ndo nkasema Nabillahi Ismail, ndoto ya baba imekujaje? Baba ameota atamchinja, atamchinja. Kwa hiyo Ibrahim anakaa anajua mimi nitamchinja nani? Ismail. Anajua msala la Mwenyezi Mungu haliwezi kufanyaje? Halibadiliki, nitamchinja. Ismaili naye kwa kuhadithiwa anajua na mimi niko tayari kuchinjwa, asubiri muda nini wa kuchinjwa. Al-Imamu Al-Hussein anajua Karbala ipo na anajua nitauawa Karbala, lakini anaisubiri katika maisha yake nini? Karbala. Nini? Atadhhiya. Sasa Al-Imamu Al-Hussein katika tadhhiya yake utaona namna yeye Al-Imamu Al-Hussein katika maimamu 12, namna Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam nafasi yake ilivyokuwa ni ngumu kwanza, jambo la pili ya uchungu, nne ya maumivu. Al-Imamu Al-Hussein sallallahu alayka ya Aba Abdillah, hali yake ni ngumu. Ilikuwa ni utabiri wa Bwana Mtume, lakini sio utabiri tu, mazingira ambayo anaenda kukutana nayo katika ardhi ya Karbala ni mazingira magumu kabisa. Waovu anaenda kukutana nao katika ardhi ya Karbala ni waovu ambao hawana mfano, anaenda kukutana nao Al-Imamu Al-Hussein. Ndio utaona Al-Imamu Al-Hussein katika namna ya kutoka, vinatuambia vitabu alikuwa na pointi karibia 4. Pointi ya kwanza wanasema rafdhuhu al-bai'a liyazida hifadhan ala din. Vitabu vyote kwa Waislamu wanasema Al-Imamu Al-Hussein ilikuwa nafasi ni lazima atoke kwa ajili ya kuhifadhi dini, ilikuwa ni lazima atoke, otherwise asingetoka angekuwa hajahifadhi dini. Na ni kiumbe pekee wakati huo, ilikuwa ni muda wake a play party ili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibaki salama. Kwa hiyo vitabu vyote vya Uislamu vinasema kutoka kwa Al-Imamu Al-Hussein, pointi yake ya kwanza ya kumtoa, na ni lazima ingemtoa, ni kuhakikisha kwamba anaenda kuhifadhi dini kwa kutokumbea anani Yazid bin Muawiya. Ndo asema lamma mata Muawiya, alipokufa Muawiya akataka kumwachia sasa Yazid bin Muawiya, ambaye Yazid bin Muawiya anataka kuikamata ile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Yazid bin Muawiya akaona katika jamii yote ile hana changamoto yoyote. Mkumbuke Yazid bin Muawiya, kuna wale ambao mnasikia mara nyingi mtu atoa machozi analia eti mashia anatokana na masahaba. Mshasikia hizo story. Lakini anashindwa kumlilia al-Imamu al-Hussein ambaye ameliliwa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anashindwa kumlilia al-Imamu al-Hussein ambaye ameliliwa na Mtume. La, wacha. Baina ya Yazid bin Muawiya na al-Imamu al-Hussein, Yazid bin Muawiya hakuwa sahaba kamwe, sio kwa mbali wala kwa ukaribu, hakuwa sahaba. Lakini al-Imamu al-Hussein alikuwa nani? Sahaba. Haikupi tu nafasi, kamlilia Mtume kama sunna, Mtume kamlilia al-Imamu al-Hussein. Kuna mmoja wetu sisi pengine tukija tukiangalia, kuna mtu kweli kashai kushusha siku 10 zote, kashai kutoa machozi tu kwa ajili ya al-Imamu al-Hussein kama alivyotoa Mtume. Wachache. Sasa al-Imamu al-Hussein akapelekewa mjumbe, akaambiwa nenda, ukishatoa bai'a tu wewe, ukishaniuzia hiyo dini ya Mwenyezi Mungu wewe, ukishaniuzia tu wewe, wengine watafuata. Akishauza tu, yani akishauza ule Uislamu, kinachotakiwa kwa al-Imamu al-Hussein ni kuiuza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuuzia Yazid bin Muawiya, aifanye Yazid bin Muawiya vile atakavyo, hilo tu. Sasa alipofatwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, ujumbe wake katika vitabu vyote vya Waislamu vyote, nakwambia ujumbe wake vyote, ambao ndo sababu hii lazima ilikuwa atoke. Al-Imamu al-Hussein akatoa majibu akisema, inna ahlu baiti nubuwa, sisi ni nyumba ya utume, wa maadinu risala, na chimbuko la risala ya Kiislamu, Ujumbe wa Uislamu. Wa mukhtalafu lmalaika, na nyumba yetu wamepishana malaika, wamepishana malaika wanapotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamepishana katika nyumba yetu. Wabina fataha Allahu wabina yakhtimu. Na kuhusu uongozi wa Uislamu, Mwenyezi Mungu kaufungua kwetu kwa kumpa Mtume Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufunga pia kwetu. Ndio majibu anamjibu nani? Yazid bin Muawiya ampelekea. Kisha Al-Imamu Al-Hussein akasema na wale walioleta ujumbe ule, hivi nyinyi hiyo nguvu ya kuniletea ujumbe huu wa mimi kuiuza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmewezaje? Kwa nini? Kwa kubainisha sasa sifa za aliyewatuma. Akawaambia maneno yafuatayo, akaambia nyinyi mwajua, wayazidu rajulun fasiq, mwajua Yazidi ni mtu muovu, sharibul khamr, mnywa pombe, qatilun nafs almuharrama, mwenye kuua nafsi ambazo Mwenyezi Mungu kaharamisha zisiuawe, nafsi za heshima, ambao kabla hajatumwa huyu mjumbe alipitisha jaribio. Alipitisha jaribio Yazid bin Muawiya. Alifanya jaribio gani? Ili Imam Hussein akipelekewa tu ujumbe aujibu. Jambo la kwanza aliamrisha Yazid bin Muawiya akasema wauawe masahaba wote, achinje masahaba. Tena akawaambia Yazid bin Muawiya wanajeshi wake, hata mkaenda kwa bahati mbaya mmefika katika Al-Kaaba mkakuta masahaba wako katika Al-Kaaba, waleni vichwa, waueni. Kwa masahaba walichinjwa kabla ya ujumbe kumfikia al-Imam al-Hussein, wakachinjwa masahaba wa Bwana Mtume Al-Kaaba na nje ya Al-Kaaba, kwa sababu wakati wanachinjwa na Yazidi walikuwa wanakimbilia Al-Kaaba ili kumuonyesha Yazid bin Muawiya tupo katika nyumba tukufu, lakini Yazid bin Muawiya asema kawachinjeni huko huko Al-Kaaba ili Imam Hussein apate taarifa. Wakachinjwa ndani ya Al-Kaaba. Bal haikutosha, akasema pia muende mkawabake wake zao, wake wa masahaba. Kila alipo mke wa masahaba akabakwe, wasituzalie mtoto ambaye ana baba yake msahaba. Wakabakwa wake wa masahaba. Sasa al-Imam al-Hussein anasema nyinyi mwajua tu anayafanya, si mwaona kwamba anaua nafsi ambazo zina heshima, anaua masahaba Bwana Mtume. Huyu ndo Yazid bin Muawiya. Al-Imam al-Hussein anasema Lakini akaendelea kuwafahamisha mu'linu bilfusqi, mbaya zaidi mwajua anatangaza uovu wazi wazi, yani ni muovu asiyejificha, hata mtoto mdogo anajua kumhusu Yazid bin Muawiya, uovu wake uko wazi. Kisha akawaambia al-Imam al-Hussein, mithli la yubayi'u mithla, mfano wangu mimi siwezi kumpa kiapo cha utiifu mtu kama Yazidi. Nkuiuza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuipoteza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya ameyasema Al-Bidaya, amesema Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, na vile vile katika Tarikh at-Tabari. Anasema huu ndo msimamo wa al-Imam al-Hussein. Kwa hiyo jambo la kwanza lilimtoa ni lazima ahakikishe kwamba hatoibea kwa Yazid, haiuzi dini, lazima aihifadhi dini, lazima ainusuru dini kutokana na mikono ya nani? Ya Yazid bin Muawiya. Hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa hiyo utaona kwamba rafdhul bai'a, kukataa kutoa hiyo bai'a, ma ilmihi bil khatar, na anajua kabisa ni hatari. Yazid bin Muawiya ni hatari kwake, anaweza akamfanya chochote na akamua, lakini yuko tayari kufa, lakini sio kukubali Yazid bin Muawiya kuwa nani? Kuwa mtawala. Na lau angalinyamaza ule ufisadi ingekuwa khianatan lidini, angekuwa al-Imam al-Hussein kaifanyia dini nini? Khiana. Hiyo nukta ya kwanza ambayo ilimsukuma kutoka. Lakini nukta ya pili, khurujuhu liislahi fi ummati jaddi, kurekebisha, kufanya umma Bwana Mtume utengemae. Ilikuwa ni sababu nyingine ya pili, kwamba umma sasa umeshaharibiwa, umeharibika umma. Sasa namna ya kutengeneza umma lazima nitoke kuinusuru dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona al-Imamu al-Hussein katika maneno yake mashuhuri anasema, wa inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi al-islahi fi ummati jaddi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali bin Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Akaweka wazi ujumbe wake kwa Waislamu, akasema mimi jamanini, ninapotoka sitoki kwa ajili ya kwenda kutafuta ukubwa, cheo, utawala, sitoki kwa ajili ya kwenda kufanya ufisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, sitoki katika kwenda kumdhulumu mtu yoyote, siendi kumdhulumu mtu, lakini nimetoka kwa ajili ya kurekebisha umma wa babu yangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kupita njia aliyopita babu yangu na baba yangu Ali bin Abu Talib ya kuamrisha mema na kukataza nini? Maovu. Al-Imam al-Hussein. Sasa mbaya zaidi ndio ile siku yenyewe imefika sasa, hayo kwa maneno, lakini ile siku yenyewe sasa, yauma Ashura, ile siku yenyewe Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam alipozingirwa, kwa sababu katika namna vile vita viliweza kuwa vibaya kwa sababu ya mambo mangapi? Mawili. Awalan, jeshi la Al-Imamu Al-Hussein lau lisingepata vikwazo ilivyovipata, lilikuwa ni jeshi bora na Yazidi asingalishinda katika vita vile. Lakini jana nilizungumza katika majlis ya Abu Fadhl al-Abbas, cha kwanza kilichoangusha ilikuwa nini? Ilikuwa kilichoangusha watoto na wanawake, pale walipozidiwa na kiu, ambapo pale wamezidiwa na kiu, watoto wanakufa kwa sababu ya kiu na wanawake wanakufa kwa sababu ya kiu. Pale ilibidi Abu Fadhl al-Abbas abadilishe nini? Abadilishe target ya vita sasa. Kuwa tunaua, tunapambana na tuna uwezo wa kupambana, lakini sasa watoto wanakufa na maji. Kwa hiyo aka focus katika kwenda kuyasaka nini? Maji. Hiyo ni sehemu ambayo walitarget toka mwanzo, walizuia maji, walizuia chakula. Na ndio utaona hata yule mtoto mdogo kabisa, kabisa katika vile vita vya Karbala, yule mtoto mdogo kabisa ambaye mpaka ikafikia hatua al-Imamu al-Husaini alayhi salam akamchukua Ali al-Asghar akakanyanyua kale katoto kachanga, na ye akiona wakati wanashauriana wanasema hawa jamaa sawa ni makatili, lakini hawa jamaa wanajinasibisha na Uislamu, lakini hawa jamaa wanaelewa sheria za Kiislamu, hawawezi basi kwa uchache kukanyima kaka changa ambapo hakana dhambi, hawawezi kukanyima maji. Al-Imamu al-Husaini anaambiwa, basi muombe akakachanga, mama hatoi maziwa tena, basi kapate hata maji. Al-Imamu al-Husaini wakati akanyanyua kale katoto, walivyokafanya lile jeshi ambalo limelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakaua kale katoto. Kwa nini? Angalia hali, mazingira mbele ya macho ya nani? Ya al-Imamu al-Husaini. Utabiri ambao uliotolewa na Mtume haukutupa mazingira, lakini mazingira yenyewe ya Karbala ndio yanaonekana uzito wake. Ndio tunaona hata al-Imamu al-Hussein kwa sababu alikuwa anajua atauawa, aliwaambia masahaba zake wazi wazi, akawaambia jamanini, nyinyi ala wa inna ad-da'iya ibn ad-da'iya qad rakkaza baina ithnatain baina silla wa dhilla. Bwana huyu jamaa na nukta mbili anazisimamia, wa haihata minna dhilla. Lakini hatuwezi sisi kufanyaje? Kusarenda. Ya aballahu lana dhalika wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu anankataza na anatukataza katika hilo na mtume wake, walmu'minun. Hatuwezi kusarenda, lazima tunusuru nini? Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona al-Imamu alipoingia usiku, imefika usiku, zamani hikma za al-Imamu al-Hussein, imefika usiku akawaambia wale jamaa, jamanini, sasa hivi ni giza, hakuna anayemuona mwingine, hakuna anayemuona mwingine. Akamwambia hadha al-lailu qad ghashiyakum Imekufunikeni giza. Fattakhidhuhu jamalan, fanyeni fursa hiyo. Yani kila ambaye anaona anaweza kuondoka mahala hapa, akaondoka yeye na mwanawe. Mimi al-Imamu al-Hussein simuoni, mimi simuoni. Fursa, kila ambaye yuko hapa anaweza, kuna giza sasa hivi, wala usione aibu, ondoka. Al-Imamu al-Hussein anambia ondokeni, hawa wananitaka mimi tu al-Imamu al-Hussein, lakini nyinyi mwaweza kuondoka. Mabwana jamaa wale waliokuwa na al-Imamu al-Hussein wakamwambia hatuwezi kukuacha ya Aba Abdullah. Al-Imamu al-Hussein anawaambia kila mtu amchukue mwanawe, kila mtu achukue familia yake, kila mtu amchukue mtu wake, nyie ondokeni. Hawana shughuli na nyie, na mkiondoka wala hawatowafuata wala kuwadhuru. Wananitaka mimi al-Imamu al-Hussein, niacheni mimi al-Imamu al-Hussein. Lakini wakashindwa kumwacha al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu al-Hussein katika vita hii, katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikafikia hatua anawaambia jamanini, ikiwa dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi kusimama mpaka mapanga yenu yanichukue, mpaka mapanga yenu, oneni utayari. Na utaona wale wote waliokufa katika vita vya Karbala sio eti kwa sababu wana uchungu wa kuuliwa, sio kwa sababu wana uchungu wa kuuliwa, Ndo hata al-Imamu al-Hussein alikuwa na maneno mpaka wakati anaanguka katika ardhi yaliyonukuliwa na vitabu vyote vya Kiislamu. Al-Imamu al-Hussein mpaka anaanguka katika ardhi anasema bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Anaanguka katika ardhi anakufa. Haya ndo maneno yake ya mwisho. Ya al-Imamu Ali umeona, lakini ya al-Imamu al-Hussein ameifia dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na makhutaba atatueleza mazingira ya Karbala namna alivyokuwa, na tumewachia kesho ni siku mbaya sana, ni siku mbaya sana kwa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu, lakini ndio siku ambayo Uislamu umenusurika. Hivi vita vina nafasi mbili. Hata ukiwauliza maulama wa ahlu sunna, mkatizama vitabu mbalimbali, wasema hivi vita katika msaada wake mkubwa uliopatikana, mfano maneno ya Ibn Taymiyyah anasema katika vita hivi ambavyo vilipatikana, kwanza kulifedheheshwa yule ambaye alikuwa ni dhalim, alifedheheshwa Yazid bin Muawiya, lakini wakati huo huo al-Imam al-Hussein aliweza kuinusuru dini. Huyo ni Ibn Taymiyyah. Anasema katika jambo ambalo alifanya al-Imam al-Hussein ni kumfedhehesha Yazidi, kisha ikabaki dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikabaki kuwa salama. Na hiyo ndo nusra, hiyo ndo nusra na namna alivyonusuru Uislamu. Na hakuna ambaye anasema kwamba al-Imamu al-Hussein alayhi salam hakunusuru Uislamu. Sote tunakubaliana kwamba kifo cha al-Imamu al-Hussein ndicho kilichopelekea Uislamu kufanyaje? Kunusuriwa. Ndio Ibn Taymiyyah anasema wal-Husayn radhiyallahu anhu akramahu Allahu bishahada, Mwenyezi Mungu amemkirimu kwa shahada fi dhalika al-yawm, siku ile aliyouawa. Wa ahana bidhalika man qatalahu, na Mwenyezi Mungu akamfedhehesha yule alomuua al-Imamu al-Hussein. Wa rafa'a bidhalika darajata, lakini Mwenyezi Mungu akainua daraja la al-Imamu al-Hussein katika vita vile. Wa kanat shahadatuhu min jinsi shahadati man istushhida ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bal shahada, kifo cha al-Imamu al-Hussein kikapewa hadhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadhi yake ni sawasawa na wale masahaba waliokufa mbele ya macho ya Bwana Mtume, hadhi ile ile. Kwa hiyo maana yake Ibn Taymiyyah anasema jamanini, msifanye kuwa shahada ya al-Imamu al-Hussein kwamba ni shahada ndogo. Shahada ya al-Imamu al-Hussein hadhi yake ni shahada ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyo ndo al-Imamu al-Hussein. Ndugu zangu, katika siku ya leo tuishi hapa, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabi yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Muhammad wa ali Muhammad sallallahu
Allah.
salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyo ndio al-Imam Hussein alayhi salam. Hata yule Sheikhul Islam anafahamu al-Imam Hussein kwa yale ambayo alikwenda kuyapambania katika ardhi ya Karbala. Kwa hiyo wala hakuwa Hussein kwa ajili ya wale ambao wanamuadhimisha na kumlilia. Muhammad wa ali Muhammad sallallahu. Kwa muda huu tunasimama kwa ajili ya mata.